السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، jana tulisimama katika tafsir katika aya ya 32, neno lake subhanahu wa ta'ala, qalat ya ayuha almala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Baada ya Suleiman alayhi salam kutumana risala yake kwa Balqis, akiwa Suleimani yuko Sham, Balqis yuko Yaman, kapelekewa risala ambayo madhumuni ya risala ile ni kwamba Suleiman alayhi salam anamwambia Balqis, fanyeni haraka muje kwangu hali ya kuwa mumesilimu, wala musifanye kibri, wala musijifanye mko juu mkakataa maamrisho yangu. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Barua hii kufika kwa Balqis, kaisoma, akawaambia wale watu watukufu katika kaumu zake wenye rai, wenye mawazo na busara, kwamba nimeletewa kitabu kitukufu, yani risala, barua tukufu. Kwa hivyo naomba munipe ushauri, kwa sababu mimi siwi ni mwenye kupitisha amri katika jambo lolote ila niwaite nyinyi munipe mawazo na ushauri. Sasa leo biidhnillah alkarim tutaanza kwenye neno lake Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 33, nayo tunasikiliza wazo na rai ya watu wa Balqis, watatoa wazo gani? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin fal-amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Qalu, wakasema. Nani walisema? Naam, qaumu ashrafu qaumi Saba, wale watu wa Balqis wakasema kumwambia Balqis, nahnu ulu quwwa, sisi ni watu, wewe watufahamu ni watu wenye nguvu, yani ulu quwwa fil adadi wal udda, kwa idadi sisi ni wengi, kama lugha ambayo tulikuwa tukisikia sisi tuko wengi, ndio hii sasa, sisi tuko wengi. Kumbe hii kauli iko kitambo, na kauli hii ni kauli ambayo iko kimakosa katika sharia na mtazamo wa Uislamu. Muislamu hafai kujimakini kwamba sisi tuko wengi. Hakuna maneno haya, maneno huzungumzwa na asiyekuwa Muislamu, lakini almuslim la yaqulu mithla hadha alkalam. Sikiliza masir ya watu ambao wameshika shiari hiyo, sisi tuko wengi, nahnu ulu quwwa. Wewe Balqisi ni mtu unatufahamu, Sisi ni watu kwa idadi tuko wengi, na katika maandalizi tuko sawa, yani tumejipanga kisilaha na vita. Wa ulu ba'sin shadid, na sisi ni watu mashujaa katika vita, haturudi nyuma. Wewe walielewa hilo. Fal amru ilayki, sasa amri iko juu yako wewe. Wewe unatufahamu vizuri sana, sisi ni watu katika vita haturudi nyuma, ni mashujaa. Sasa wewe angalia wewe mtazamo wako, fandhuri madha tarain, taamali, fikiria wewe waona mtazamo gani, tukapambane na yeye kwa nguvu zetu na idadi zetu, ama ikiwa umeamua wewe kunyenyekea na kutii amri, kuingia katika taa yake, sisi tuko tayari tutakusikiliza wewe. Kwa hivyo kwanza hawa wenye kutakwa ushauri kwanza walionyesha kwamba wao wana nguvu. Kwanza walionyesha kwamba wao wana nguvu, yaonyesha kana kwamba huu ndio ulikuwa mtazamo wao. Mtazamo wao wa kwanza na rai yao ilikuwa wataka kwenda kupambana, kupigana, ndio maana wakatanguliza mbele. Lakini ilikuwa ni kheri kubwa kwamba katika ule ushauri wakamwambia Balqisi, na wewe tukusubiri ushauri wako. Lakini kama wangelikuwa wameamua kwenda kupigana tu, basi wangelikwenda kusagwa sagwa na Suleiman alayhi salam, ingelikuwa ni siku ya kuangamizwa hawa, kwa sababu hawawezi kupambana na jeshi la Suleiman. Na dalili ya kwamba hawaliwezi jeshi la Suleiman, ye Suleiman alayhi salam aliwaambia mbele hapo kwamba nitawaletea jeshi ambalo kwamba hamwezi, la taqata lakum biha, hamwezi kupambana nalo. Kwa hivyo ilikuwa ni kheri pia wao kumwambia na Balqis kwamba sisi tutasubiri ushauri wako. Na asli ya kumwambia wal amru ilaiki ni kwamba wao walikuwa wanamjua Balqisi ni mwenye hikma, ni mwenye akili, alikuwa ni mwenye hikma na mwenye akili. Qalu nahnu ulu quwwatin, sisi ni wenye nguvu za idadi, tuko wengi na maandalizi. Wa ulu ba'sin shadidin, na ni watu ambao ni mashujaa. Wal amru ilaiki, na jambo hili limerudishwa kwako wewe Balqis. Fandhuri madha taraina, tazama wewe waona ni jambo gani tulifanye. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qalat, akasema Balqis kuwajibu wale kaumu zake, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhillatan wakadhalika yaf'alun. Qalat, akasema Balqis, innal muluka, hakika wafalme, idha dakhalu qaryatan, wanapoingia kwenye kijiji, yani idha dakhalu qaryatan biquwwatin wa anwatin wa unfin, wafalme watakapoingia kwenye kijiji kwa kutumia nguvu na mabavu na ukatili, yani wakaingia kivita, afsaduha, natija inayopatikana kile kijiji hufisidika. Kufisidika vipi? Kufisidika kwa kijiji ni damar, kinaharibika kijiji, kinachomeka, kinachomwa, mali yanaporwa, majumba yanaangushwa, watu wanakufa, mashamba, mimea yanaharibiwa, wanyama, mali yanaporwa. Hiyo ndiyo fasadi. Kama kuna wanawake yughtasabuna, wanafanyiwa mambo machafu.
Hiyo ndiyo natija inayopatikana wa wafalme wakiingia kwenye kijiji kwa nguvu, afsaduha, ukifisidi kile kijiji. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Na natija ya pili, wale wafalme wakiingia kwenye kijiji kimabavu, huwafanya wale watu watukufu wa kile kijiji wakawafanya madhalilifu. Watu ambao walikuwa wakiheshimika, watu walikuwa ni watukufu wenye izza, wafalme wakiingia mahali kwa nguvu, wale watukufu hufanywa madhalilifu, wake zao wakatukuliwa, mtu alikuwa akiheshimiwa asiheshimiwe tena, mali za watu zikaporwa, majumba yakavunjwa, kila aina ya ufisadi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakadhalika yafalun, na hivyo ndivyo wanavyofanya. Yani hiyo ndiyo natija hatmia, ndiyo natija ambayo kwamba hakuna natija nyingine. Wafalme wakiingia mahali kwa nguvu, wakatumia force, mabavu, kuua, kupora, yani hakuna salah, hakuna kutengenea, ni kuharibika tu. Na nikapigia mfano jana ya nchi ya Sudan mathalan, kila mmoja anapigania yeye ni rais, kila mmoja atakaye urais. Hivi hawawezi kukaa wakajua bwana kwamba mimi na wewe ni Msudani pamoja, sisi ni wananchi wa moja, na hasara yoyote ambayo kwamba itatokea itatokea, itarudi kwenye nchi yetu, familia zetu. Lakini hakuna kufikiria hiyo, kila mmoja ufikiria pata uongozi. Sasa athari ni ile, majumba yamevunjwa, mali yameporwa, wanawake wameuliwa, wengine wamefanyiwa mambo machafu, yani ufisadi ambao ni uharibifu wa hali ya juu. Allah akalithibitisha maneno ya Balqis akasema wakadhalika yafalun. Na ahlul ilm mufassirun katika hii neno wakadhalika yafalun wakakhtalifiana, je, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala au ni maneno ya Balqis? As-sahih ni kwamba ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Balqis yalimalizikia wapi? Qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Hapa ndio maneno ya Balqis yalimalizika. Allah azza wa jal akazungumza kuyasadikisha maneno ya Balqis, wakadhalika yafalun, hivyo alivyosema Balqis ndivyo mambo yalivyo. Wafalme wakiingia mahali kwa nguvu na mabavu, basi afsaduha, wanafisidi mahali kijiji, na wale watu watukufu wenye izza wanakuwa ni madhalilifu. Hivyo ndivyo wanavyofanya. Haya maneno Balqis aliwaambia kaumu zake, innal muluka idha dakhalu qarya, mpaka mwisho. Haya maneno aliwaambia tahdhiran lahum, maneno aliwaambia kuwatahadharisha wale kaumu zake. Kasimameni pale, simameni pale, wekeni safu yenu pale. Naam, haya maneno Balqis aliwaambia kama tahadhari, mapema na watahadharisha. Hii barua ilivyoandikwa yaonyesha huyu si mtu wa kawaida, kwamba aliwaambia ituni muslimin, kilazima haraka muje mkiwa mumejisalimisha. Kwa hivyo huyu aliandika barua ni mtu ambaye amejiamini. Kwa hivyo tahadharini, akija kwenye mji wetu tukiwa hatukwenda kujisalimisha mbele yake, basi maafa yatakayopatikana afsaduha, ni fasad na damar na maangamivu, mali, kila kitu kitaharibika. Kwa hivyo muwe na busara. Ni kana kwamba Balqis alikuwa anapinga lile wazo la watu wake Kwamba kusema nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, hizo nguvu zenu na idadi yenu haifalii kitu mbele ya Nabii Suleiman alayhi salam. Na mufassiruna wanasema alikuwa na jeshi 100,000. Balqis alikuwa na jeshi, wanajeshi 100,000. 100,000 mbele ya jeshi la Suleiman, kam yusawi yani? La yusawi shay'an, la yusawi shay'an. Manake upepo ni mwanajeshi wa Suleiman, arrih. Kuna jin, kuna ins, kuna tair, wote hawa wako tahta imratihi alayhi salam. Kweli mtaweza upepo tu, lau utatumwa upepo tu watie adabu nyinyi, mtarushwa kama ubawa wa kuku. Kwa hivyo haya maneno lazima muwe na busara. Balqis amekuwa na busara, huyu mtu si mtu wa kawaida. Sasa angalia hikma aliyokuwa nayo Balqis. Ndio jana nikasema kwamba katika wanawake walikuwa na hikma kitarikhi. Huu Balqis alikuwa ni mmoja, alikuwa kanat dhakia jiddan yani. Barua kuletewa hakuwa ni mwepesi kujisalimisha, manake ilikuwa tayari yeye ashamfahamu Suleiman nguvu alizonazo. Ilikuwa moja kwa moja ajisalimisha, ambe bwana, twendeni haraka tukajisalimisha. Lakini alikuwa na busara na hikma, tunataka kumfanyia uchunguzi huyu bwana. Huyu aliandika barua ni mkweli katika haya mambo yake, ama ni mtu pengine akihongwa hongwa takubali kuyu tatuata sisi tuendelee na maisha yetu, au ikizidi tutatoa jizia. Jizia ni yale mali ambayo anatoa asiyekuwa Muislamu anayeishi katika nchi ya Kiislamu ambaye si Muislamu, yeye anatoa jizia, ni qima muayyana min almal, ni mali kiasi fulani ambayo anatoa kupeana ile serikali ya Kiislamu kila mwaka, na yule hakim ndiye anahadid atakiwa kila mwaka atoe kima gani ili na yeye aishi katika nchi ya Kiislamu. Lahu ma lahum wa alayhi ma alayhim, atapewa himaya, aishi kwa amani, asiwadhuru Waislamu wala Waislamu hawatumdhuru yeye, atabakia kwenye dini yake, watakuwa wakitoa jizya. Hatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun. Sasa akataka kumfanyia ikhtibar Nabii Allah Suleiman, akasema wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'u almursalun. Wa inni, na mimi, Balqis anasema mursilatun ilayhim bihadiya, nitamtumilizia yeye Suleiman bihadiyatin, zawadi, tampelekea zawadi. Hii zawadi ina hikma, ina malengo. Malengo yake ni istimalatu qalbi Suleiman alayhi salam, ni kumvunda makali. Na hii ni uslubu mpaka leo unatumika. Wale watu waovu wa akitaka kuwaghuri wale maduat walinganizi huwanyoshea mkono. Kuna watu hununuliwa, hunaka min alulama min adduat yushtarawna kama tushtara albadai, wanunuliwa kama kununuliwa bidhaa. Yani mtu aweza kuona haki akanyamaza kwa sababu amepewa kitu, lakini kwa manabii hili halipatikani. Ndio maana kila nabii anayekuja kulingania qaum alikuwa akiwaambia qul ma as'alukum alayhi min ajri, sitaki ujira wowote mimi, in ajriya illa ala Allah. Sasa Balqis akataka kutumia makri zinazotumika katika wafalme wa kidunia au viongozi, hupenda sana kutumia pesa, na hii ni siasa mpaka kesho hii. Watu wananunuliwa, kuna wanaokubali kununuliwa, kuna ambao hawakubali. Yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya, au yuko tayari kuuza dini yake kwa mapato ya kidunia. Hunaka min alulama mawjudun al'an, lakini arrajulu aljad la yushtara bilmal, mtu ambaye ni mukhlis katika da'wa yake hanunuliwi kwa pesa kabisa. La yushtara bilmal.
Wahakadha yanbaghi an yakuna ad-da'i, na ndivyo anavyotakiwa dai awe hivyo, kwa sababu siku zote mtu anayekufanyia ihsan ni kama mtu amekununua, atakupeleka vile anavyotaka yeye, atakupeleka vile anavyotaka yeye. Kuna kisa kimoja, mmoja katika wanavyuoni wa salaf alikuwa akiishi Sham, nimesahau jina lake. Wakati wake alikuja kiongozi wa kutoka Misri, nafikiri alikuwa akiitwa Ibrahim Basha. Aiwa, Ibrahim Basha, katika viongozi wa kule Masri zamani, yani katika ahdi za adhunu tabi'i tabi'in au tabi'in, la adri, sikumbuki vizuri. Sasa kawaida viongozi ni watu wapenda sana, yani hasa watu wa siasa, yani kutaka kufanya kila kitu kupeleka kisiasa. Sasa watu wakimwona yule mtu mkubwa amekwenda mahali, watu mtapilia kumsalimia, kama ilivyo leo. Ukimwona mtu wa siasa wewe, oh, utakuja kujirombeza rombeza mbele yake, tamalluq na tazalluf na umsifu msifu kiurongo urongo, kwa sababu kuna kitu wataka. Anta turid shay'an minhu. Kama leo tulivyo, ahla wala tusalim, mashaallah, sifu, basi akupe senti, basi ndio fikra za watu. Haya mambo yalikuwa. Sasa akaingia msikitini siku moja kama hivi, huwa jalis taht, yule shekhe amekaa chini hapo, na alikuwa amezeeka hata miguu hawezi kukunja, amekaa miguu, yuwasomesha shekhe, yuwasomesha hadith, halaka ya hadith, miguu kanyosha hivi, ashakuwa mzee hawezi kukunja miguu. Alipoingia yule bwana mwanasiasa mkubwa, watu wakainuka, wana watu mmoja mmoja inuka, wote wakimbilia kule. Nini? Bwana mkubwa ameingia, enda kumsalimia. Na wale pengine wamekuja kuja na pesa yani, oh, mheshimiwa bwana, tafadhali. Haya, kila anayekwenda upewa, isipokuwa yule bwana alim amekaa na talabatul ilm kama hivi. Wale talabatul ilm endelee na darasa yao na shekhe endelee na darasa yake, hata hakumtia shughulini kama yule aliyoingia nani. Sasa yule bwana akakasirika sana, Ibrahim Basha hadha, faghadiba ghadban shadida. Hivi watu wote wameinuka kuja kumsalimia mimi, wale walioko msikitini, isipokuwa yule bwana pale na wale vijana wanafunzi zake zile. Kakasirika sana, kakaa kidogo. Alipomuona yule shekhe hata mtia akilini, mtia shughulini, akatoka. Kwa mfano ameingia mlango huu, akatoka mlango wa pili msikitini. Akiingia akamwita yule hajib. Hajib ni bodyguard, akamwambia njoo. Akampatia kifurushi cha senti 1000 lira dhahabia. 1000 lira dhahabia. Lira dhahabia ni pesa za wakati ule, yani hizo ni mamilioni kwa sasa, mabilioni pengine. Akamtia kwenye kifurushi, akamwambia mpelekee yule shekhe amekaa pale, pelekea yule shekhe. Angalia watu vile walivyokuwa na miko, ilmu ya salaf, subhanallah. Tukua kifurushi cha senti mpelekee yule. Akija bwana yule hajibu wake ampelekea, letea senti bwana, umetoka wapi bwana? Mwambie umepewa na mheshimiwa. Akamwambia mrudishie mwenyewe, mwambie inna alladhi madda rijlahu la yamuddu yadahu, mwambie yule alinyosha mguu, yani yeye maanisha yeye asi alikuwa amenyosha miguu hivi, hawezi kukunja miguu, mwambie hanyoshi mkono wake. Yani si ada yangu mimi kupokea pokea mambo ya kupewa pewa, si mtu akupenda kupoa poa mimi, mrudishie pesa zake. Basi alikasirika sana yule bwana. Yani hivi ndivyo inavyotakiwa, yaisha dai au alalim aziza nafs. Usikubali shekhe, kufadhiliwa ni kitu kibaya, na ukikubali kufadhiliwa basi sharti umwangalie nani akufadhili. Labudda an tanzur, huyu anastahiki kunifadhili, kunisaidia. Usiwe tu kwamba ukipewa wewe uko tayari kunyosha mkono, la, sharti uwe na miko, kwa sababu man ahsanaka faqad abbadak, Mwenye kukufanyia ihsan ashakufanya ni mtumwa, kwa sababu utafika wakati wewe ulikuwa watakiwa useme, utakuwa huwezi kusema kwa sababu umekumbuka nini? Kumbuka ihsan. Wa hadha din, na hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yaqbalu almuzayada, haikubali masala ya mujamala. Mahali pa kutangaza haki tangaza, hata kama umenisaidia. Usiwe kusaidia kwako wewe ni njia ya kunihonga mimi nisizungumze haki, la. Kwa hivyo Muislamu lazima awe makini sana. Kwa hivyo anasema wa inni mursilatun ilayhim bihadiya, mimi nitamtumilia hadia, nitamtumia zawadi. Fanadhiratun, nitamtazama. Bima yarji'u almursalun, kitu gani watakachorudisha almursaluna. Almursaluna ni wale watu wake, wale wafuasi wake ambao watawapa ile zawadi wampelekee. Watarudi na habari gani kuhusu ile zawadi niliyompelekea Suleiman? Je, ameipokea akashukuru ama atafanya nini? Nitasikiliza zile habari nitakazoletewa mimi na yule na wale nitakaowapelekea. Kwa hivyo Balqis hakuwa ni mwepesi kusalimisha amri, kujisalimisha mbele ya Suleiman. Kwanza alitaka kupeleka kumwangalia, na pesa au mali ndicho kipimo cha kumjua mtu mwenye dini. Ukitaka kumjua mtu kwamba kweli huu ni mutadayin, ni mutamassik biddin, vitu viwili ndio utamjua huu kweli una dini huyu: mali na wanawake. Hiki ndicho kipimo cha dini cha mtu Muislamu, mali na mwanamke. Akiwa nafsi yake imekinai kwa mali na ni mtu muhsan, amejihifadhi, akaepukana na fitna mbili hizi za mali na wanawake, na ndio fitna zilizotajwa kwenye Qur'ani, fitna tatu: wanawake na mali na watoto. Wanawake, mali na watoto. Sasa mtu ukimpa pesa na akawa mwaminifu katika mapesa, basi ujue huyo ni mwaminifu. Kadhalika katika mwanamke. Anasema Qatada rahimahullah, baada ya kutafsiri hii aya, wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'u almursalun, anasema Qatada, ma kana aqalaha, Balqis alikuwa ni mwenye akili sana. Ma aqalaha fi islamiha wa shirkiha, Balqis alikuwa mwenye akili sana alipokuwa kabla hajasilimu na baada ya kusilimu, alikuwa razini akili zake. Kaif alimat, anasema Qatada, alimat anna alhadiyata taqa'u mawqi'an min annas, anajua wazi kwamba ukimpa mtu zawadi, basi ile zawadi ina athari kubwa sana katika mtu. Ndio maana mshairi anasema ahsin ila nnasi tasta'bid qulubahum fatalama ista'bada an-nasa ihsanu. Ahsin ila nnas, wafanyie wema watu. Tasta'bid qulubahum, utazifanya nyoyo zao ziwe ni watumwa wako. Ukitaka kuwafanya watu wawe ni watumwa wako, wako chini ya amri yako, ahsin ilayhim tasta'bid qulubahum, utaziteka nyoyo zao. Fatalama ista'bada an-nasa ihsanu, watu huwa ni maabidi, ni watumwa kwa sababu ya kufanyiwa ihsan, kwa sababu ya kufanyiwa ihsan. Wanavyoni wa tafsir wanasema kwamba Balqis alipotuma ile zawadi kumpelekea Suleiman, aliwaambia in qabila alhadiya, Suleiman akikubali zawadi atakayompelekea, akiikubali, fahuwa malikun, huyu ni mfalme kama mimi, min muluki dunia, faqtuluhu, pambaneni na yeye. Akikubali ujue huyu ni mtu wa madimu tu, kama anavyosema wenyewe, ni kama mimi, tutapigiana uongozi, kila mmoja ataka yeye uongozi, kwa hivyo tutapambana na yeye. Akikubali hadia. Wa in lam yakbalha, akiikataa zawadi, fahuwa nabiyun, jueni kwamba huyu ni mtumi, fattabi'uhu, mfuateni.
Ndio nikasema Balqis alikuwa na hikma, kuonyesha ni kama kwamba alikuwa anajua tarikhi ya wale maambia waliotangulia kwamba ni watu walikuwa hawakubali hongo. Mufassirun katika kubainisha zawadi iliyotumwa ni zawadi aina gani, wametaja aqwali takriban tatu, atalu fi hadha albab, lakini hakuna dalili ya wazi kuonyesha kwamba ilikuwa ni zawadi gani. Kwenye Qur'ani hatukuelezewa ni zawadi gani. Mara nyingi mambo kama haya huwa yamepokewa kwa Banu Israili katika zile athari za Banu Israili, Israiliyat. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tusaddiqu ahla alkitabi wala tukadhibuhum, msisadikishe habari zinazokuja kwa watu wa kitabu Taurati na Injili, wala msiwakadhibishe, msiwasadikishe wala msiwakadhibishe. Wengine wanasema zawadi iliyotumwa alipelekewa block labinatun min dhahab, bloki la dhahabu, kama mpelekeeni Suleiman. Bloki la dhahabu ni mali makubwa sana. Wengine wanasema alipelekewa wanaume na visichana vidogo, wanawake wakavalishwa nguo za kiume na wanaume wakavalishwa nguo za kike, kisha wakapewa nini? Ba'atha ilayhi biwasaifa wa albasahum libasan wahidan hatta la yu'raf dhakarun am untha. Wanawake wakavalishwa nguo za kike, yani visichana vidogo na watoto wadogo wa kiume. Wanawake wakavalishwa nguo za kiume na wanaume wakavalishwa nguo za kike, yani kiasi cha kwamba huwezi kumtambua mume ni upi, mke ni upi. Kisha kila mmoja akapewa kifurushi cha dhahabu. Sasa akiweza kuwapambanua, anasema in mayyaza dhakara min al-untha, akiweza kupambanua baina ya wanawake na wanaume ni wapi, na akizikubali zile hadia, basi ujue huyo ni mfalme miongoni mwa wafalme. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala yeye akatilia nguvu kwamba alipelekewa ania min dhahab, vyombo za dhahabu, sinia za dhahabu, sufuria za dhahabu, kijiko cha dhahabu, kikombe cha dhahabu, yani zombo zile za nyumbani zile full, kama unavyoweka zombo zako nyumbani wewe za dhahabu, lakini si za chuma. Hii ndio kauli aliyorajihisha al-Hafidh Ibn Kathir. Kwa hivyo ikachukuliwa hii zawadi, na nimesema hatujui kihakika ni zawadi gani. Sisi tunachukua kwamba alipelekewa zawadi, na bila shaka atapeleka zawadi ambayo ni zawadi nono ambayo itaweza kumconvince Suleiman, si zawadi ya vihaka vihaka, kwenda achukuliwe baluni apelekewe baluni. Kwa sababu mali alionayo yeye umpelekee baluni itafaidisha nini? Ni mali ambayo yeye mwenyewe Suleiman atavutiwa. Sasa zawadi ilipofika kwa Suleiman, madha faala Suleiman? Suleiman alifanya nini? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma jaa Suleimana qala atumiddunani bimalin, atumiddunani bimalin, kama anawauliza swali istifham inkari, kama anawakemea, atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Nani ataniribia hii? Falamma jaa Suleimana. Nani hapa tairibu hii jumla? Mwenye i'rabu nani? Abdullah. Falamma jaa Suleimana, jaa Suleimana, nataka hiyo tu, jaa Suleiman.
جاء فعل ماض مبني على الفتح وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره هو، سليمان مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره.
Mashaallah, tuangalie zawadi kama iko hapa. Shika sawa eh? Kuna bwana mmoja alinijia siku moja na hii aya kwenye mswafu, ananiambia mbona bwana, falamma jaa Suleimana Na kabla jaa Suleimanu bwana, si ni fa'il, mbona imekuja jaa Sulaimana kwa Mombasa kule? Mashaallah. Wewe una miaka mingapi bwana? 15. Falamma jaa Sulaimana, jaa ni fi'l, fa'iluhu ni dhamir mustatir taqdiruhu huwa, kisha Sulaimana ni maf'ulun bihi. Sawa? Naam. Ama sio Bamar? Naam. Falamma jaa Sulaimana, alipomwijia Suleiman, nani? Yule rasul aliyotumwa, yule rasul aliyetumwa Balqis alimtuma mjumbe, na si mmoja, walikuwa ni wajumbe wengi, lakini bila shaka katika wale wajumbe kulikuwa na mmoja ndiye kiongozi wao ambaye amekabidhiwa yeye ile jukumu la kufikisha ile hadia. Kawaida kwa kuna kiongozi. Sasa aliyekuja yule kiongozi aliyepewa ile zawadi ampelekee Suleiman. Alipofika kwa Suleiman, qala Nabii Suleiman alayhi salam alisema kumwambia, atumidunani bimali, yani atazidunani malan, hivi wewe wataka kunizidishia mimi mali? Wewe wataka kunizidishia mimi mali? Ila ma tushahidunahu min amwali, hebu iangalia haya mali yangu nilionayo. Nakumbuka siku moja tulikuwa mwaka jana tulikuwa Umra, tulikuwa nikaa na bwana mmoja, na ni mtu mashallah alikuwa ajiweza, ni mtu na pesa zake. Tumekaa pamoja tuzungumza, mara akaja bwana mmoja hatujuani, wala yaarifuna wa nahnu la naarifu. Akaja alikuja na dola 50 50, dola 50 mbili. Akaja akanipatia mimi, hata simjui mimi, akanipatia mimi dola 50, akampatia na ule bwana mmoja. Ni tajiri jamaa, ni tajiri kweli kweli. Yaani kumpatia dola 50 wewe kama mteza shere. Yaani mtu mahesabu ya mabilioni za shillings, kumpa yeye dola 50 kwa siku moja, pengine hutia kama milioni 20 kwa siku, umpe dola 50. Sasa yule bwana alipopewa ile dola 50 akawa ataka kuirudisha. Sasa huu vipi bwana? Mbona nipatia mimi, mbona nidharau hivi bwana? Akamwambia la la la. Na yeye mwenyewe yule bwana asema alikuwa ameweka nadhiri pale msikitini, yule mtu wa kwanza nitakayekutana naye, wale watu wa kwanza nitakao kuonana nao nitampa. Sasa ndio watu wa kwanza kuonana na yeye sisi. Akasema mimi naomba hii nadhiri yangu iwe ni kweli. Yule bwana akataka kuirudisha, akamwambia la la, usirudishe shaka. Hata kama wewe umeona una pesa nyingi zaidi, chukua msaidie masakini pale Maka wamejaa pale, watakusaidiwa. Sasa Suleiman anawaambia, atumidunani bimali, mimi hivi mtaka kunizidishia mimi mali? Hamuioni mali nilionayo mimi? Hayo mali utanizidisha mimi, utaniongezea nini? Madha tazidunani? Atumidunani bimali. Kuna qiraa yani qiraa cha Hamza, atumidunani bimali, ni qiraa ambacho kiko vile vile, na kadhalika alqiraa bilqasr, bilmaddi wa bilqasr. Anasema Ibn Kathir, ay atusani'unani bimalin liatrukakum ala shirkikum wa millatikum, nyinyi mwataka kunihonga mimi kwa mali ili niwaate nyinyi mketi na shirki yenu, yani muendelee kufanya ushirikina, mnaabudu jua nyinyi, munipe pesa ninyamazie, shirki iendelee. Fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun, kile alichonipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora kuliko kile mlichopewa nyinyi. Alichonipa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bora kuliko kile mlicho nacho nyinyi. Fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun, nyinyi ndio mnaopenda fakhri, nyinyi ndio mnaopenda fakhri kwa sababu nyinyi mnapenda dunia. Yani amwambia Balqis, amwambia yule bwana kuhusu Balqis na wale watu wake kwamba wanaopenda mali ni wale watu wapenda fakhri.
Kama leo tunavyowaona wafalme na wakubwa wa ulimwengu wa sasa, mtu akishakujiona yeye na pesa, basi hujiona kwamba yeye hakuna kama yeye, hakuna kama yeye. Ndivyo tulivyo, kwamba mimi madamu nina pesa hakuna kama yeye, aweza kufanya lolote, aweza kusema lolote, aweza, mimi nina pesa bwana. Sasa hii ndiyo sifa ya wale watu wanaopenda dunia, arbabu dunia, wale wanaoiabudu dunia ndivyo walivyo. Lakini mtu ambaye ni mtu anatambua na anajua kwamba hii dunia na haya mali niliyopewa si yangu, haya mali ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, haya mali si yetu sisi. Sisi hudai mali yangu, mali yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yaqulu ibnu adama mali mali, mwanadamu huwa akisema mali yangu, mali yangu, mali yangu, hujinaki kwa mali yangu. Huna mali wewe, huna mali ya akhi alkarim. Yaqulu ibnu adama mali mali, mwanadamu huwa akisema mali yangu, mali yangu. Walaysa laka, walaysa lahu min malihi, walaysa laka min malika illa ma akalta fa afnaita, mali yako ni yale uliokula ukamaliza. Yani leo ukachukua shilingi 1000 ukaenda ukanunua chakula ukala ukakitia tumboni, yale ndo mali yako. Yale uliokula ukamaliza, yale ndio mali yako. Lakini yale ambayo yako kwenye benki uliyoyasita ukatia kwenye treasure au mali mengine ambayo huyajayagusa, yale si yako. Yako ni yale uliokula ukatia tumboni. Au labista fa ablait, au mali yako ni yale nguo uliyoivaa, ukanunua nguo ukavaa mpaka ikachakalika ukaitupa, ile ndio mali yako. Au tasaddaqta fa amdait, au mali yako vile vile ni yale uliyotoa sadaqa, yani ukawa ni akiba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndio mali yako. Umekula ukayatia shimoni chooni kule, au nikavaa nguo mpaka ikachakalika, au nikatoa sadaqa nikajiwekea akiba yangu mbele ya Allah. Haya ndio mali yako. Na haya mawili ya kula na ukayatoa na ukavaa ukanini, haya mambo ya kidunia haya yamalizika, yana mwisho wake. Ukishakula wewe khalas. Ikiwa juzi nilikula nyama ya kukanga, ishaila ile tamu yake nilisikia pale pale ikamalizika. Sitoisikia kwamba mpaka sasa mimi uisikia ile nyama tamu ya jana, pia nilikula nyama uisikia mpaka sasa na nitaendelea kusikia pale. Ukishakula ukimaliza, kwisha ile ndio riziki yako, ndio mali yako. Mali ya hakika ni yale ambayo umetoa sadaka wewe ukaika akiba, ile ndio akiba yako, tabakia mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mengine si yako, usubiriwa tu. Ukifa kuna watu waja kuchukua mali zao, si ndio? Ukifa kuna watu wasubiri hiyo mali, kuna hamu tena kusubiri tena, ikiwa na wengine hufanya haraka sawa kumaliza ili wapate kurithi. Ndio maana Mtume sallam anasema yatba'u almayita thalatha, maiti hufuatwa na vitu vitatu. Fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahid. Maiti hufuatwa na vitu vitatu, yani ukiwa wewe umekufa upelekwa kaburini, kuna vitu vitatu vya kufuata, lakini kuna viwili hurudi nyumbani zikabakia, kimoja peke yako ndo kitabakia nacho wewe pale. Yatba'uhu maluhu wa ahluhu wa auladuhu, si ndio? Na amaluhu, mali zake na watu wake na amali, matendo yake, mali yake na watu wake. Fayarji'u ithnani, tarudi ziwili, wa yabqa ma'ahu wahid, mali yake taacha, watu wake watarudi. Wale wote waliokuja kukushindikiza wale hawatokiti pale, basi itakuwa wewe akitizie ukupa company pale. Kisha kumaliza kila mmoja na shughuli zake, tena sasa wewe na yeye na amali zako, hakuna atakaye kukuliwaza pale. Hata mtu awe amefikwa na msiba kiasi gani na akakaa pale hakufaidishi chochote, Na wakusanyike famili wajenge nyumba pale, sisi tutaketi hapa hapa, kaburi iwe ndani ya nyumba, tulie mpaka kiama kisimame na walie, lakini hakuna faida itakufikisha. Wayabqa ma'ahu amaluhu, amali zake ndizo zitabakia pale. Sasa kwa hivyo inaonyesha umuhimu wa amal na kwamba haya mambo ya kidunia, mapato haya yote si chochote haya, wallahi la tusawi shay'an inda Allah jalla wa ala. Ndio maana Allah anasema wa anfiqu min mali llahi, toweni katika mali ya Allah, si mali yenu. Allah hakusema wa anfiqu min malikum, si mali yenu, kwa sababu haya ni mali ya Allah. Allah ametujalia sisi ndio makhalifa wa haya mali. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, toweni katika yale ambayo Allah amewafanya nyinyi ndio wasimamizi. Haya mali Allah ametujalia sisi katika mali haya, mali ya Allah, sisi ndio wasimamizi wa ile mali, si yetu, lakini sisi huona mali yetu. Kwa hivyo mtu akipata mali au watu wanaoabudu mali, hii ndio sifa yao, wao hujifakhiri kwa ile mali yao, kuona kwamba yeye madamu amepata mali basi amemiliki kila kitu. Ndio maana Mtume sallam anasema ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirham, ta'isa abdu al-khamisa, ta'isa wantakas, wa idha shika falantaqash. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ameangamia yule anayeabudu dinar na dirham, ameangamia anayeabudu mali. Ha? Kwa hivyo Suleiman alayhi salam amwambia ma atani Allahu khairun mimma atakum, kile alichonipa Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko kile mlichopewa nyinyi. Allah amempa nini Suleiman? Tulitaja nyuma kule. Allah alimpa nini Suleiman? Alimpatia utumi, alimpatia Uislamu, neema ya Uislamu, ufalme, majini, upepo, ha? Kila zote hizo. Wataka tena nini? Tena akasema dua nini? Habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'd, na akaitikiwa dua yake. Sasa kweli utalinganisha ufalme wa Suleiman na Balqisi uko sawa? Kwa hivyo alladhi atani Allahu khairun mimma atakum, mambo ya kidunia nilionayo mimi ni bora kuliko yenu nyinyi, na mimi nimezidishiwa, nimepewa na mambo ya akhira, nimepewa utumi, kisha nimepewa na neema ya Uislamu. Neema hii nyinyi hamuna, mwabudu jua. Ama nyinyi ambao kwamba ahlul mufakhara, nyinyi ndio mnapenda mambo ya fakhri na kujifakhiri katika mambo ya kidunia, wa mukathara, na kujisifu kwamba wewe unacho kingi, unacho duniani. Hayo ndio mambo yenu. Ama mimi sina haja ya dunia, mimi sina haja ya dunia. Na ndivyo walivyokuwa mitume. Mitume walikuwa hawana haja ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema mali walidunia, mimi ni nani na dunia? Yani, na haya maneno alimwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala kwenye jamvi mpaka akiinuka lile shavu lake huonekana athari ya jamvi, alayhi salatu wassalam. Umar alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hali namna hii, matozi yakamtoka, yualia. Muuliza Umar, na nini? Amwambia, ya Rasulullah, mimi naangalia wafalme wa Furs na Rum, Roman Empire na Persian Empire, na waona vile wanavyokaa kwenye viti vya fakhri, viti vya harir, dibaj, tandiko hili la dhahabu na nini, kisha na kuona wewe bwana falme mkubwa, Sheikh Rasulullah, afdalul khalqi alayhi salatu wassalam, walala kwenye kijijamvi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpiga konde Umar la kifua, si konde la kuumiza, alikuwa na tabia yani, akiwa anataka kumwambia kitu mtu kumtanabahisha kuhusu uzito wa ile maneno, piga konde la kifua. Akamwambia, mimi sikutarajia kwamba haya maneno utazungumza kama wewe Umar. Wale wamepewa dunia, mali walidunia, mimi na dunia nitaka nini duniani?
Innama mathali wa mathalu dunya karakibin istadalla tahta dhilli shajara thumma raha wa taraka, mfano wangu mimi na dunia ni mfano wa mtu ambaye alikuwa amesafiri kwenye safari ndefu, amepanda kipando, amechoka, jua kali, akapata mahali katika safari yake kwenye kivuli cha mti, akateremka chini kidogo, akapumzika kidogo kupata na yeye nguvu. Kisha kile kivuli utakiwata ama utakwenda nacho, mti utauwata pale pale, utakwenda na safari zako. Sasa ndivyo hiyo hivyo dunia. Dunia ni kivuli. Kivuli mtu hukaa kwa muda fulani, kisha takiwata kile kivuli. Na ndio mfano aliopigia Ibn al-Qayyim rahimahullah dunia, aliyofananisha dunia na vitu vitatu. Akasema rahimahullah, ashbahu al-ashyai bid-dunya adh-dhill, kinachofanana zaidi na dunia ni kivuli. Tahsabu lahu haqiqa thabita, kivuli ukikiona utaona kama kile kivuli hakitaondoka tena, kiko pale pale kama kimejengewa. Wa hiya fi taqallusin wa inqibad, kila kuchako hupungua pungua pungua pungua, kisha hakiko tena, hakuna kivuli ambacho kitabakia pale milele. Mfano wa pili wa dunia anasema wa ashbahu al-ashyai bid-dunya al-manam, mfano wa dunia ni mfano wa ndoto usingizini, zile ndoto nightmares. Yara fihi almu'minu ma yuhibbu wa ma yakrah, mtu katika usingizi ukilala utaota mambo ya kufurahisha mara nyingine, utakuta mara nyingine mambo ya kukutia huzuni, utaota mara nyingine mpaka utacheka na mpaka watu watakusikia, mbona uko ukicheka? Niliota ndoto mzuri sana bwana. Lakini kuna siku utakuja kuota ndoto ikuchafulie usingizi wako, ndio usilale tena, ukajuta kwa nini kuiota ndoto ile. Sasa ndivyo dunia. Dunia ni ndoto tu nyingi, lakini ukipambauka asubuhi zile ndoto ulizoziota usiku ni kweli. Umeota una nyumba palace, wacheka mwenyewe mashallah, ingia rumu hii ukitoka huku, ingia huku ukitoka, ukifungua macho hakuna kitu. Na hivi ndivyo ilivyo dunia. Dunia ni ndoto ambazo mtu huziota usingizini, lakini hazina uhakika. Kadhalika kitu cha tatu alichoonyesha na ulimwengu, Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anasema ashbahu dunya as-sarab, ashbahu al-ashyai bid-dunya as-sarab. As-sarab ni lile sijui waita bogi, sijui mboge, ha bugi na buge sijui mwajua nyinyi vijana ile neno buge. Buge ikiwa wasafiri wakati wa jua kali kwa barabarani, utaona kama kuna maji yamesimama kwenye, kuna kama maji yamesimama. Sasa anasema hivi ndivyo dunia ilivyo, ashbahu al-ashya bid-dunya as-sarab yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, mwenye kiu akitarajia yale maji, hatta idha jaahu lam yajidhu shay'a, hata ukifika pale hakuna kitu. Fawajada Allaha indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Hadha kalamu Ibn al-Qayyim rahimahullah. Angalia vile alivyokuwa na dhakaa rahimahullah, vile aliweza kupigia mfano akafikiria na akaleta mfano ambao umeingiliana wazi kwa wazi. Dunia ndivyo ilivyo, ni kama buge wanaosema wenyewe, yani hukupata tatajirika wewe bwana, usifanye wasiwasi, karibu utakuwa bilionia, enda mbio mpaka tena karibu tena muhuana, nasikia hakuna kitu. Sasa wewe waishi na hamu tu, waishi na hamu, nitapata nitapata nitapata, wasahau akhira yako, wewe wakimbia, wakimbilia yale maji, wakimbia mpaka umri utamalizika, umekwenda kukutana na Mola wako, fa wafahu hisaba, utakwenda kufanywa hisabu. Kwa hivyo tusipelekane mbio na dunia, tafuta kadri ya kuishi, lakini kwamba wewe nda mbio na lazima nataka nipate nipate nipate, umri utakwenda, sasa hauna akhira ambayo ni maisha ya milele. Tumesema hii ndio ilikuwa ada ya manabii, walikuwa hawakubali kuongwa, wakisema qul la as'alukum alayhi ajran in ajriya illa ala Allah, qul la as'alukum alayhi malan in ajriya illa ala Allah. Sasa baada ya kuwaambia Kwamba hiyo zawadi yenu mimi sina haja nayo. Jawabu liliotoka kwa Suleiman alayhi salam, amwambia yule aliyeleta zawadi, irji' ilayhim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wa hum saghirun. Irji' ilayhim, rudi kwa wao, wale kwa Balqisi na watu wake. Falanatiyannahum, tutawaijia wao, bijunudin, na jeshi ambalo la qibala lahum biha, ay la taqata lahum au la taqata limuwajahatihim lahum, tutawaletea jeshi ambalo hawezi kupambana nalo. Wala nukhrijannahum minha, na tutawatoa kwenye hicho kijiji chao cha Saba, adhillatan, hali ya kuwa ni wadhalilifu, saghirina, wanyonge, yani tutawafanya wanyonge sana. Ikiwa hamutaki kunyenyekea, basi tutawaletea jeshi ambalo hamwezi kupambana nalo. Yasemekana kwamba yule aliye kiongozi wao lile jeshi la Balqis alikuwa akiitwa Al-Mundhir ibn Amr, kana amira alwafd, qila hakadha. Na tumesema haya mambo mara nyingine tunayataja tu ili uyajue, lakini maneno yahitaji kuthibitishwa kihadithi. Yasemekana anaitwa Al-Mundhir ibn Amr, ndiye alikuwa kiongozi aliyetumwa kikosi kile kilichotumwa kutoka kwa Balqis kuja kwa Suleiman. Falanatiyannahum, tutawaijia wao, bijunudin, na majeshi, la taqata lahum biha au la taqata lahum biqitalihim, ambalo hawatoweza kupambana nalo. Anasema al-Imam al-Baghawi rahimahullah, lamma rajaa rusulu Balqis ilaiha, wale kikosi kilichotumwa cha Balqis waliporudi kwa Balqis, min indi Suleiman, baada ya kutoka kwa Suleiman kurudi kwa Balqis, Balqis aliwaambia wale jeshi lake, qad araftu wallahi, nimetambua, na akala kiapo, ma hadha bimalik, huyu si mfalme, si kama mfalme kama mimi, wama lana bihi taqa, na sisi hatuna uwezo wa kupambana na yeye huyu. Fabaathat ila Suleiman, akatuma Balqis kwa Suleiman barua, yeye naye akaandika barua yake. Barua anasema nini? Inni qadimatun ilaik, mimi naja kwako wewe. Kwa hivyo huna haja kutuma kikosi, naja mimi kwako wewe. Bimuluki qaumi, kwa ule ufalme wote nilionao, yani ufalme wangu na wote wale wafuasi wangu naja nao kwako. Hata amdhura, ili niweze kulitaamali hili jambo lako, ma tad'u ilayhi min dini, hilo unalolilingania wewe katika hiyo dini yako. Alipokuwa sasa iwatoka kule Saba, na kama Saadi rahimahullah ta'ala, Abdurrahman bin Nasir Saadi rahimahullah ta'ala, yeye katika tafsiri yake ametaja masafa, yani siku za kutembea baina ya Sham, manake Suleiman alikuwa Sham, na kule ni Yemen. Asema ilikuwa ni miezi minne, yani miezi minne, miezi miwili kwenda, miezi miwili kurudi, ndio masafa hayo. Miezi miwili kwenda kutoka Yemen mpaka Sham miezi miwili, na kurudi kutoka Sham mpaka Yemen ni miezi miwili. 4 ashhur ni safari ya miezi minne. Sasa alipokuwa Balqisi watoka kule Yemen, yuaja wapi? Sham, Suleiman. Mufassiruna wanasema aliamrisha Balqis ile arshi yake, ile arshi yake ambayo kana tajlisu alayhi, alikuwa akikaa. Na tulisema ile arshi ilikuwa imetengenezwa kwa madini ya thamani, dhahabu, zabarjad, lulu, marjan, liyaqut, imepambwa kwa madini ya kisawasawa. Aliamrisha ile arshi yake Iingizwe kwenye nyumba, yani sehemu ambayo kuta ni saba, sab'atu judran au sab'atu judran, kuta saba. Na akamrisha kila mlango ilikuwa na sab'atu abwab, kila mlango ufungwe. Kisha akaweka na watu wailinde ile arshi. Kaeni hapa, hii arshi isitoke hapa, kuweni makini, mimi naenda taka kwenda kule kupambana na Suleiman nikamsikilize habari alizozitaka, lakini hakikisheni hii hapa mmelinda, kwa sababu alikuwa na wasiwasi na ile arshi. Inshallah mpaka hapa tutasimama. Tumtisha al-akh na maswali kiasi cha muda, manake tulikuwa hatujauliza maswali. Inshallah tutampisha yeye aulize. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam,
Ibilisi wakati alipokuwa kupanga ile plani ya kuja kwa Suleiman, kwenye baadhi ya tafsirina wengine sema ule Hudhud alikuwa kwenye dirisha kwenye mahala pa siri, akasikia ile plani ambayo Ibilisi watu katika kuuliza watu wajue kama huyu ni kwa kweli au ni mtume.
ndio.
Sasa hiyo tafsiri mimi sina hakika nayo, sina hakika nayo hiyo kitu
Naam,